Asante sana, asante sana. Sasa upande wa Urusi unafahamu kabisa kuna vita vinaendelea na Urusi hawajamwacha salama. Yani Urusi hawajamwacha salama, maana kwamba ana uwezo mkubwa, anaupiga mwingi, amejitahidi sana, lakini pia Urusi mwenyewe pia kapoteza sana. Kwa hiyo hawajamwacha salama Vladimir Putin. Tutasikia matukio juzi ya ugaidi lile ambalo limetokea, IS walihusika, na tukazungumza ya kwamba IS wanafadhiliwa na Marekani na Umoja wa Ulaya kwa kipindi kirefu, japo Marekani na Umoja wa Ulaya hawajawahi kutangaza hadharani kwamba kama IS wanafadhiliwa na wao, lakini kifupi ni kwamba IS wao wana msimamo wa kawaida sana na serikali ya Israeli. Yani IS wao wako kinyume na Islamic Jihad, wapo kinyume na Hezbollah, wapo kinyume na Hamas, wapo kinyume na the Kudisa, wapo kinyume na makundi yote ambayo yako vitani na Israeli. IS wao wapo kinyume. Sio, unaweza ukanielewa hapo ninachomaanisha. IS walisema hivi, yani wao wale chinja chinja wale, yani wao kama IS wapo kinyume, yani kwamba wapo kinyume kwamba washirikiani na Wahuthi wa Yemen. Umeona? Wapo kinyume washirikiani na Hamas. Wapo kinyume hawashirikiani na Islamic Jihad. Umeona, hao ni IS, ila wao wamesimama wao kama wao, kwa sababu lengo kubwa na malengo yao ya mwanzoni kabisa ilikuwa ni kuanzisha ama kuunda dola la Kiislamu kuanzia Irani, uende Iraki, uende mpaka Syria, ndo dola la Kiislamu. Lakini IS wamekuwa wakitumika na Marekani na Umoja wa Ulaya katika kufanikisha mambo yao katika ukanda huo wa Mashariki ya Kati, ukanda ambao sasa ni ukanda wa umwagaji damu, ndio ukanda wa kupunguza idadi ya watu duniani, ndio ukanda ambao wa kufanya majaribio ya silaha zao, ndio ukanda ambao umeteuliwa, umechaguliwa kwamba hapa ndipo ambapo vita vipigiwe hapa, yani vita vipigiwe Mashariki ya Kati. Kwa katika ukanda wa Mashariki ya Kati kidogo mambo ni mengi, yani kila saa watu wanalia, kila saa ni ukunga, na kwa siku watu 30 mpaka 50 mpaka 100 basi wamekuwa wakiuawa. Lakini ndipo hapo hapo kuna makundi yenye misimamo mikali, makundi ya kiwanaharakati. Utafahamu the Kurdistan wako pale Iraki, utafahamu Daesh wako Mashariki ya Kati hapo Pakistani kule, utafahamu IS wako nchini Syria, utafahamu makundi mengine the Kurds wako maeneo tofauti tofauti, utafahamu makundi mengine ya kiwanaharakati kama unavyosikia Islamic Jihad, Hezbollah, unavyosikia Wahuthi wenyewe. Katika ukanda wa Gaza tu pekee kuna makundi 17, makundi 17 katika ukanda wa Gaza, wale mujahidina wako hapo. Kwa hiyo Mashariki ya Kati ndio sehemu ambayo imechaguliwa ama imeteuliwa kama ndio sehemu ambayo ya kupunguza idadi ya watu duniani, na kwa asilimia kubwa wamefanikiwa. Kwa wale ambao wana malengo hayo, wamefanikiwa kupunguza idadi ya watu, wamefanikiwa kusababisha Mashariki ya Kati pasitawalike, wamefanikiwa kuweka ajenda zao kwa kumtumia Myahudi. Myahudi huyu ambaye anafadhiliwa na Wazayuni. Wazayuni ndio wanaoifadhili serikali ya Israeli, na hawa ndio wako pale, ndio wafadhili wakubwa. Lakini mbali na yote hayo ni kwamba vita vya nyuklia Ulaya Mashariki pia kati ya Urusi na Umoja wa Ulaya na Marekani, na Urusi amekuwa akitishia mara mara kadhaa ya kwamba yeye kama yeye basi atatumia vichwa vyake vya nyuklia au mabomu ya nyuklia kulinda taifa lake. Atatumia mabomu yake ya nyuklia kulinda taifa lake pale ambapo atakapoona Urusi inatishiwa nyau. Urusi itakapokuwa inatishiwa nyau, basi ataweza yeye kutumia. Taarifa ulisikia kwamba Urusi anasema atatumia vichwa vya nyuklia kama endapo NATO basi wataweza kuingia katika hali za Ukraine. Sasa Ukraine bado anaendelea na Umoja wa Ulaya unafikiria kupeleka vikosi pale Ukraine vya NATO kumsaidia Volodymyr Zelensky, lakini vikosi tunafahamu tayari viko katika ukanda wa NATO, tayari viko vikosi katika ukanda wa NATO. Sasa kuna mtu mmoja akawa anauliza swali kwenye grupu la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia, anauliza swali ya kwamba ikitokea kwa mfano Vita vya nyuklia vikapigwa kabisa huko barani Ulaya, hivi sisi huku ukanda wa Afrika Mashariki hali itakuwaje? Hivi sisi huku ukanda wa Mashariki, Afrika Mashariki tutaishi katika mazingira gani? Yaani vikitokea vita vya nyuklia ndio vikapigwa sasa huko Ulaya, sisi huku wa Afrika huku akina Kajamba nani huku tutaishi maisha gani pale ambapo vita vya nyuklia vitakapotokea? Bwana mmoja ameuliza. Wapo wengi wanasema kwamba vita vikitokea vya nyuklia hakuna mtu atakayekuwa salama. Sio tu Umoja wa Ulaya, sio tu labda Marekani, sio tu Mashariki ya Kati, lakini hakuna mtu ambaye ataweza kuwa salama vita vya nyuklia vikitokea, au vita au kombora likapigwa hata likipigwa Ulaya, kwamba hakuna mtu atakayekuwa salama kwa sababu ya ile mionzi au pengine anga kuchafuka au pengine moshi wake ule, sababu utakuwa na moshi mkubwa utakaotanda kabisa. Kwa hiyo tutaathirika wote kwa ujumla wake, tutaathirika wote. Kwa hiyo nyuklia ikitumika, basi usifikiri kwamba unaweza ukawa salama sana, ni ngumu sana. Kwa hiyo kifupi ni hivyo. Na taarifa sasa zingine ambazo kidogo mpaka sasa zimezua mkanganyiko. Kwanza kabla sijakufikisha huko, ufahamu tu kwamba idadi ya waliokufa katika tukio la Crocus nchini Urusi ambao lilifanywa na magaidi wa IS Islamic State imefika 200 na walioathirika au majeruhi walifika 500. Lakini pia ukumbuka ndani ya wiki hii hapa katikati kulikuwa na tukio kubwa limetokea nchini Urusi, maporomoko katika mmoja ya mgodi mkubwa sana, nchini Urusi. Basi kutokea na maporomoko huko na mamia ya watu walibaki huko. Lakini hata hivyo serikali ya Urusi ijaribu kutafuta kuwaokoa, lakini ikaja ikajulikana kwamba huwezi kuwaokoa kwa sababu tayari washakufa, kwa sababu walikuwa kwa mbali sana. Ni moja ya mgodi mkubwa sana nchini Urusi ulikumbwa na maporomoko na kusababisha mamia ya watu basi kuaga dunia. Lakini hata hivyo wale waliohusika wote na swala zima la ugaidi kwa Crocus wamefika 11, wote wameshafikishwa katika mkono ama mkondo wa sheria. Lakini Volodymyr Zelensky yeye bado anapambana na amesema achoki kupambana na ataendelea kupambana kuhakikisha kwamba basi anafanikisha malengo yake. Lakini Donald Trump, bwenyenye huyu rais wa 45 wa Marekani, alisema wazi kabisa kwamba yeye angeweza kumpigia vita, angeweza kumpigia simu Vladimir Putin kwamba kuna tukio la kigaidi litatokea na kumwalati achukue hatua mapema. Kama angekuwa yeye ndo rais wa Marekani, basi angeweza kumpigia simu Vladimir Putin na kumueleza kinaga ubaga kwamba kuna tukio la gaidi linaweza likatokea ili kuokoa maafa zaidi. Sasa taarifa ni kwamba angempigaje simu yeye angejuaje? Sababu ukiangalia ubalozi wa Marekani nchini Urusi ulitoa taarifa tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka 2024 kuwa taarifa wa Marekani wote ambao wanaishi nchini Urusi kutojihusisha ama kutokuhudhuria kwenye maeneo ambayo yana mkusanyiko, sababu kuna tukio la gaidi ambalo lilikuwa linapangwa kutokea tarehe 7 mwezi wa 3, na kweli tukio hilo likatokea. Ndio maana Vladimir Putin anamlaumu sana Urusi ya kwamba anamlaumu sana Marekani kwamba Marekani anahusika na hili tukio na Ukraine anahusika na hili tukio na Umoja wa Ulaya anahusika katika kupanga njama ama kuwasaidia magaidi mpaka wakaweza kufanyaje, wakaweza kufanya hicho ambacho walikifanya majuma kadhaa yaliyopita. Lakini Trump ameibuka kusema kwamba ingekuwa yeye ndo rais wa Marekani kwa wakati huo, basi ili kuepusha maafa, kuepusha vifo na sinta ama sintofahamu mbalimbali, basi yeye kama Trump angeweza kuchukua jukumu la kumpigia simu moja kwa moja rafiki yake wa muda mrefu Vladimir Putin na kuongea naye na kumtaarifu kwamba kuna tukio linakuja kupangwa, kwa hiyo fanya 1 2 3 kuepuka hayo. Na mbali kwamba Marekani yeye amekuwa akisema ya kwamba hahusiki na ugaidi huo, lakini pia vile vile unafahamu pia Umoja wa Ulaya wamesema pia hahusiki na ugaidi huo, lakini pia Marekani pia amemkingia kifua ndugu yake Volodymyr Zelensky ya kwamba Zelensky pia hahusiki na tukio la kigaidi. Bado Urusi amekataa katukatu. Urusi amekataa katukatu kwamba hapana, haiwezekani Marekani na Ukraine wanahusika moja kwa moja na tukio la gaidi ambalo lilisababisha watu 200 kuaga dunia na wengine 500 kujeruhiwa ndani ya ardhi ya Urusi. Na Urusi sema watalipa kisasi. Sasa hivyo visasi hatujajua, sababu tumeona makombora ameendelea kushambulia Ukraine, imeendelea kupigwa Ukraine, imeendelea kupondopondwa kama chapati, imeendelea kupondopondwa kama uwanja wa mpira, lakini mpaka hapa sasa hatujajua ni visasi gani ambavyo Urusi atavitumia, lakini wahusika wameshapelekwa tayari mahakamani kujibu mashtaka kwa kile ambacho kimetokea ndani ya taifa hilo. Bado mambo ni mukide mukide, bado mambo ni ya moto na dawa ya moto ni moto. Watu Mashariki ya Kati wamechoka kuishi, lakini hata hivyo basi wameendelea kumalizana, sababu kumbuka, mkojo mdogo mdogo mara nyingi ndio unaoloanisha chupi, lakini pia kuchamba kwingi basi kuondoka na mavi. Ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagase, tupo kama tupo, lakini tulikuwepo kotokako. Tunasema ni amani amani kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake. Kwa bahati mbaya sana maeneo mengine amani hiyo hakuna. Mashariki ya Kati kwa upande wa Benjamin Netanyahu bado mambo pia ni magumu, mambo bado ni ya moto. Kwa upande wa Gaza pia bado mambo ni magumu, bado mambo ni ya moto, lakini pia kubwa kuliko ni upande wa Irani, taifa ambalo lipo katika majonzi, lakini pia vile vile wapo katika hatihati ya